Zangu waandishi habari, siku ya mtoto wa Afrika ina umuhimu wake mkubwa kwetu na Afrika kwa ujumla, na ndio maana kila ifikapo tarehe 16 Juni tunaadhimisha katika nchi zote wanachama wa Umoja wa Afrika kwa namna tofauti tofauti. Katika siku hii tunakumbuka watoto waliouawa kikatili mjini Soweto huko Afrika Kusini mwaka 1976 wakipinga ubaguzi wa rangi na utumiaji wa lugha ya Kikaburu maskulini. Ndugu zangu habari, siku hii inatoa fursa kwetu kupima utekelezaji wa haki za watoto na kupendekeza hatua madhubuti za kuchukuliwa kwa nia ya kuimarisha huduma zinazolenga watoto pamoja na watendaji. Pia inatupa fursa msukumo wa kuanzisha ushirikiano baina ya wazazi, walezi, sekta zinazohudumia mama na mtoto pamoja na wadau wa maendeleo katika kusimamia na kutekeleza sheria namba 6 ya mtoto ya mwaka 2011, sera mbalimbali na sheria zenye maslahi na watoto wa Zanzibar pamoja na mikataba ya kikanda na kimataifa inayohusu masuala ya mtoto. Ndugu zangu wa habari, kwa kutekeleza azma hiyo muhimu, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto yenye dhamana ya uratibu na usimamizi wa shughuli za maendeleo ya watoto Zanzibar inashirikiana na taasisi na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali katika kusimamia maslahi bora ya mtoto. Ndugu waandishi habari, kila mwaka katika kila nchi kunakuwa na ujumbe maalum ambao unalenga kufikiwa mambo muhimu yanayoleta ustawi wa watoto wa nchi za Afrika. Kwa upande wa Zanzibar, ujumbe wetu ni huu: tutekeleze ajenda ya 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Ujumbe huu umekuja wakati mwafaka kwa kuyataka mataifa na wananchi pamoja na mashirika ya kuzingatia ajenda ya msingi na mambo yaliyokuwemo kwenye mkataba wa haki na ustawi wa mtoto wa Afrika bila kuathiri ustawi wao wa maisha ya kila siku na mazingira na utamaduni wetu katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, msingi au misingi mikuu ya kuzingatia uhameshaji utekelezaji wa haki za mtoto yamegawika katika makundi yafuatayo. La kwanza, mtoto ana haki ya kuishi. La pili, mtoto ana haki ya kulindwa. Ya tatu, mtoto ana haki ya kuendelezwa. Ya nne, mtoto ana haki ya kushiriki na kushirikishwa. Basi hayo ni makundi ambayo kwamba tunayapa kipaumbele katika haki muhimu za mtoto. Utekelezaji wa haki hizi ni msingi imara unaohitaji kuwekewa mazingira rafiki na miundombinu inayokwenda sambamba na hali ya utamaduni wetu, bila ya kusahau sera na sheria pamoja na kanuni ili ziweze kufikiwa na kupatikana kwa njia rahisi. Aidha, utekelezaji wa haki hizi utakuwa umetuweka kwenye tasnia pana zaidi inayojenga kizazi na jamii katika mifumo endelevu yenye kuheshimu haki za watoto na haki za binadamu nchini, ukijumuisha na malezi bora ya familia. Malezi bora ya familia. Ndugu waandishi wa habari, wakati tunaendeleza kwa mazingira, kuweka mazingira bora ya watoto kwa kipindi cha mwaka 2021, watoto wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, na sisi pia tunakabiliwa na watoto tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za ukiukwaji wa haki zao, ambapo jumla ya watoto 508 Unguja 251 na Pemba 257 yamepokelewa. Katika hayo 347 ya malalamiko hayo yanahusiana na watoto kunyimwa matunzo, Unguja 139 na Pemba 208. Na 161 ni kutokana na mivutano au mvutano wa malezi. Malalamiko 333 yalipatiwa ufumbuzi na malalamiko 76 yalitolewa rufaa kwenda mahakamani. Wahusika 81 walikubaliana kifamilia na 18 yanaendelea na hatua za ziada. Katika migogoro hiyo, ndugu zangu habari, watoto 1074, wanawake 512 na wanaume 562 wa familia hizo waliathirika. Ndugu zangu waandishi habari, maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu yametufikia tukiwa tupo kwenye kipindi kigumu cha maradhi ya COVID-19 yaliyosababishwa na virusi vya coronavirus, ambayo yametufanya tuchukue tahadhari kwa kina katika kuadhimisha na kusisitiza haja ya kujikinga na maradhi hayo pamoja na magonjwa mengine yenye sifa kama hiyo, ili kubakia salama sisi na jamii nzima ya Zanzibar. Lakini pamoja na changamoto hiyo, bado niombe jamii, familia, mashirika na taasisi mbalimbali ziendelee na uwekaji wa mikakati rafiki itakayowezesha kufanikisha upatikanaji wa haki za watoto, haki za watoto, haki za watoto na kuimarisha familia kwa kuwadhibiti watoto wetu ili kuwaepusha na maradhi ya COVID-19 na vitendo vya ukatili, vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto wetu. Aidha, nitoe wito kwa taasisi na jamii kwa karibu na watoto ili kuwalinda dhidi ya watu wenye nia ovu ndani ya jamii yetu. Hatua hiyo itasaidia kutambua viashirio vyote vya ukatili na udhalilishaji wa aina zote na kujenga jamii iliyo bora. Ndugu zangu waandishi habari, napenda kusisitiza kuwa swala la malezi bora ni msingi wa mwanzo ambao unawajenga watoto, kwa sababu wanahitaji watoto hawa wanahitaji mapenzi, wanahitaji ukaribu wa kujengwa uthubutu utakaowezesha kuwaepusha na matendo yote yanayochangia au kuchochea kuharibu upatikanaji wa haki zao za msingi ili kufikia ndoto za maisha yao ya sasa na ya baadaye. Katika nyumba yote ile, watoto ni kama maua katika bustani. Nyumba inapendeza sana watoto wakiwepo katika nyumba hiyo. Vile vile watoto hao wakiwa afya zao zimeimarika na nyuso zao ziko katika hali ya furaha. Nyumba ambayo watoto hawana furaha, nyuso zao zimekuwa na huzuni, kudhalilishwa na kuonewa, nyumba hiyo huwa si nyumba, ni jela. Kwa hivyo watoto ni moja katika furaha ndani ya nyumba. Wizara imeendelea kutoa misaada mbalimbali ya kustawi kwa familia zenye watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo familia 160 zipo katika hali hiyo. Unguja kuna familia 91 na Pemba kuna familia 69 na akina mama 15, Unguja 11 na Pemba 4. Waliojifungua zaidi ya mapacha wawili walipatiwa msaada kama huu. Kutokana na mazingira hayo, ndugu zangu wa habari, kuna hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine ili kuwatambua watoto hao, mahitaji yao watoto hao, pamoja na kuwekea mipango ya kuwasaidia katika ngazi za jamii na kitaasisi.
Ndugu zangu waandishi habari, sote tuna jukumu la kuhakikisha kuwa watoto wetu wanalindwa. Watoto wetu wanalindwa kwa hali zote zile tunazojua. Watoto wanahitaji ulinzi, sio ulinzi wa kutishwa, hapana. Tupate ulinzi ambao kwamba hawatuathiriwa na taasisi zote zile ambazo tunazijua. Wanatunzwa watoto, wanahitaji matunzo. Watoto wanahitaji matunzo ya chakula, mavazi, pahala pa kulala na vile vile kauli nzuri. Watoto wetu wakitunzwa na kuendelezwa na kulindwa, tutakuwa na taifa bora, taifa lenye hulka nzuri, taifa lenye kutajika duniani. Watoto wetu ikiwa tuna dharau, hatuweki katika mazingira mazuri, hatuangalii haki zao, hawana matunzo, basi baadaye litakuwa na taifa ambalo kwamba la watu legelege, taifa la watu hawakusoma, watu hawana mila, hawana desturi, wala hawana hulka za binadamu. Bila kuweka nguvu kazi ya kutosha katika malezi bora, tutakosa fursa ya kuendelea kiuchumi, tutakosa fursa ya kuendelea kijamii, tutakosa fursa ya kuendelea kisiasa. Kwa kukosa watu wenye utashi na utetezi wa taifa lao, lakini pia tutakuwa tunajenga taifa la watu wasiojitambua. Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yanatukumbusha na kuhamasisha mataifa ya Afrika kuendelea kuziimarisha sera, sheria, mipango na mikakati madhubuti ya kuwaenzi na kuwalinda watoto wetu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imepiga hatua kubwa katika kuweka mazingira bora ya kisera na kisheria na kuhakikisha kuwa watoto wote wanapata haki na fursa zilizo sawa bila kujali dini zao, kujali itikadi zao za kisiasa, rangi zao, kabila zao au maeneo wanakotoka. Naomba pia nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kulishukuru shirika la SOS Village Zanzibar kwa kushirikiana na sisi katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu. Bado ni waombe wasichoke na waendelee na majukumu yao ya kuisaidia jamii yetu katika masuala ya malezi na hasa malezi mbadala kwa watoto, ili kuondokana na dhana potofu katika malezi kwa kuzishirikisha familia zenyewe, kwa kusimamia dira yao madhubuti kabisa inayosema kila mtoto anahitaji familia, kila mtoto anahitaji familia na akuzwe kwa mapenzi, heshima na usalama. Na repeat na sehemu hii, kila mtoto anahitaji familia na akuzwe kwa mapenzi, heshima na usalama. Familia si familia, maana familia iliyotulia. Zuka familia ipo, lakini familia yenyewe ugomvi mtupu. Na mtoto anaanza kuathirika tangu ndani ya tumbo la mama yake, na mtoto anaanza kustarehe tangu ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hivyo haki za mtoto zinaanzia tangu yumo ndani ya tumbo la mama yake. Familia iko nzuri, mtoto yumo katika tumbo la mama yake, mama anapata lishe nzuri, mama akipata lishe nzuri, basi naam, na siku ya uzazi inakuwa mtoto anatoka healthy na mtoto na mzazi anazaa vizuri. Vile vile mtoto anaathirika kisaikolojia katika tumbo la mama yake. Baba na mama kutwa na papurana, hakuna katika nyumba, hakuna mafahamiano.
Watu wengi wanafikiri mtoto ndani ya tumbo kule haathiriki. Mtoto katika tumbo anaathirika, na 30% ya memory yake ya brain mtoto ni wakati ndani ya tumbo. Ndio kuona Mpalestina akizaliwa tu mabomu yale yanavyolizwa katika ile miji tangu ndani ya tumbo anasikia mabomu yale. Kwa hivyo akitoka tu na yeye aanza kulenga mawe. Kwa sababu tangu yumo ndani ya tumbo la mama yake yumo katika, anasikia mabomu, anasikia vishindo, ghasia, kelele, hawa wamelia, hawa wanalia, hawa wanalia. Kwa hivyo watoto inawaathiri. Na kuna watu wamekwenda wamesoma mpaka wamekuwa mainjinia wakubwa, wamekuwa madaktari wakubwa, watu wakubwa, lakini vitendo vyao vya kuchekesha chekesha. Huyu msomi huyu mbona anafanya hivi? Nini cha mno kilichomsibu huyu? Maisha mgomvi bana. Ugomvi ule kaurithi kwa mamake na babake, yumo na tumbo, wala gombana na babake na mamake wakitiana ndondi hapa. Kwa hivyo yumo na tumbo kule kaathirika. Na hii taathira hii tabu sana kuweza kuirekebisha. Bora taathira ile ya baadaye yuko miaka 12, 10 aweza kubadilisha, lakini taathira ambayo kwamba amepata katika tumbo la mama yake haiondoki mpaka anakufa nayo. Kwa hivyo tujitahidi sana malezi ya watoto, sio tu baada ya kuzaliwa, tangu ndani ya tumbo la mama yake mtoto anahitaji matunzo makubwa, na matunzo haya ni mapenzi ya baba na mama, mapenzi ya familia nzima. Mama mjamzito anatunzwa vizuri, ana lishe nzuri, ana furaha kila wakati, anacheka, hana uchungu na kughadhibika, atazaa vizuri na mtoto atakuwa very healthy na brain yake, akili yake itakuwa haiathirika. Baada ya kuwashukuru sana ndugu zetu hawa SOS Village Zanzibar kwa kushirikiana na sisi katika kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika kwa mwaka huu, bado niwaombe wasichoke na waendelee kuwa nasi katika shughuli hii. Natoa lile tamko letu kwamba kila mtoto anahitaji familia. Nimejaribu kueleza familia, na akuzwe kwa mapenzi, heshima na usalama. Mtoto anataka apate mapenzi, love. Love is not only between you and your husband or your wife or your love. Watoto wanahitaji mapenzi zaidi. Mwisho kabisa, ingawa sio mwisho kwa umuhimu wake, naomba nashukuru waandishi wa habari nyote mliokuwepo hapa na hata wale ambao wapo nje ya ukumbi huu kwa kazi kubwa mnayofanya kusaidia jamii. Jamii yetu kwa sasa imekuwa kila wakati ina update information. Unayemuuliza sasa hivi Zanzibar ana habari nyingi za hatari. Maanake mimi huona mgonjwa yuko ndani kalala huko, ana habari kuliko mimi ninakwenda mbioni huko, ninakwenda njiani. Kwa hivyo hii inatokana na namna gani waandishi habari mnafanya kazi yenu kwa uledi mkubwa sana. Kwa hivyo nashukuru sana sana waandishi habari kwa kazi yenu hii mnaifanya kwa uledi mkubwa sana. Mnatoa habari kwa wakati na zinawafika kupitia vyombo mbalimbali wa Zanzibari na watu wote duniani. Kazi hii bwana mnaifanya hakuna kulipeni ila Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi mnafanya ni kubwa sana. Lakini vile vile jamii yetu ikipata taaluma hizi wanapata vile vile kujihifadhi na kujikinga. Mmefanya kazi kubwa sana ya kutoa taaluma ya COVID-19, lakini bado nawaomba tuendelee taaluma hii kuitoa. Mungu atupishe mbali, lakini wenzetu bado wanasumbuka na COVID-19. Sasa hivi Uganda kwa siku zaidi ya watu 1000 wanaingia katika hospitali na maskuli na vyote vyuo vimefungwa Uganda kwa hali si nzuri, na Uganda si mbali na hapa. Au vipi? India amesikia inatokezea. Kwa hivyo hapa natarajiwa kutakuja COVID wave namba 3, wimbi la tatu likija, Kwa hivyo tusijidanganye kwamba hatuna mgonjwa sasa hivi maradhi haya katika hospitali yetu. Alhamdulillah, Mungu azidi kutuhifadhi. Lakini tusikae tu tukajipetesha tukasema hapa COVID haifiki. Lazima tuchukue hatua za kujikinga na janga la COVID-19. Tuhakikishe kwamba tunaosha mikono yetu kwa sabuni, kwa maji ya kutiririka. Tuhakikishe kwamba pahala unapohisi hapana salama, piga barakoa japo ya kanga, lakini ujistiri. Na social distance, kukaa mbali mbali na mtu. Mtu unaona anakohoa, anavuja maji kama ng'ombe wa gari, bado unajiweka karibu na yeye tu. Jaribu kumkimbia kidogo, hata kama shoga yako mwambie kwa leo tusameheane. Kwa hivyo tahadhari zichukuliwe za hali ya juu, kwa sababu COVID bado ipo na bado inatuathiri. Kwa hivyo tusijidanganye kwamba hakuna maradhi haya, yapo. Lakini jengine, msichoke waandishi habari, mnafanya kazi nzuri sana ya kuibua matukio ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Mnafanya kazi nzuri, lakini tunasema kwamba tuendelee bado kuona kwamba mambo haya yanakoma nchini kwetu, kudhalilisha wanawake na kudhalilisha watoto katika jamii, na tuweke tahadhari ya jinsi ya kuepukana na kupambana nayo. Kwa hivyo jukumu hili mimi bado liko Wizara ya Afya, lakini vile vile nawapa na waandishi habari nao, na nyinyi mtusaidie, muendelee kusaidia, mtusaidia sana, muendelee kutusaidia. Wanawake bado wanadhalilishwa, watoto bado wanadhalilishwa, na jamii yenyewe ndio sisi sisi. Udhalilishwaji ndio sisi sisi, na udhalilishaji ndio sisi sisi. Kwa hivyo taaluma izidi kuendelea na kufichua maovu haya bila ya kuyaficha. Wazanzibari tuache muhali. Mtu anadhalilisha mtoto, mtu anadhalilisha mama, si mtu wa kumfichia maovu yake. Leo anamdhalilisha huyu, kesho anamdhalilisha yule. Kwa hivyo ningeomba tushirikiane kuwaibua wote wale ambao kwamba wana mtindo huu, kwa sababu mtindo huu tukiwaachia wataendelea nao. Zanzibar tuna masuala sana inatukost, inatugharimu, ni muhali, muhali, muhali. Tuacheni muhali. Mtu ametenda kosa, tusifanye muhali, lazima tutoe ushahidi katika vyombo vya sheria na achukuliwe hatua. Tukiacha muhali, watoto wetu hawatoendelea kudhalilishwa, na taifa letu litasema kuwa ni taifa lenye heshima na kutambulika katika dunia kama ni taifa lililostaarabika. Mimi nafsi kama waziri nashughulika na masuala haya, naona haya, naona vibaya kukaa nikapata kesi kila siku za kukadhalilishwa mtoto is si hali nzuri. Nakuombeni sana tushirikiane, tuendelee kushirikiana katika masuala haya na Mungu atusaidie. Tunashukuru sana sana mashehe wetu na watu wote wa dini mbalimbali kwa mawaidha yao wanayotoa na sana wanazitoa, na maomba watoto wa dini waendelee kutoa nasaha zao na kutoa mawaidha yao ili izidi kusaidia kupunguza wimbi hili la kudhalilisha watoto. Waandishi, asanteni sana, nashukuruni sana. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza. Asanteni, karibuni.
Ajira za utotoni ni miongoni mwa yale mambo ambayo yanachangia kwa watoto kukosa haki zao, na mara nyingi tunakuwa tunashirikiana na shirika la ILO katika kusimamia ili hawa watoto wasiweze kuingizwa katika ajira za utotoni. Na mara nyingine kama hivi karibuni lakini ni kawaida katika watu hasa ambao wanaishi katika ukanda wa pwani, mara nyingi wanakuwa wanawaachia wale watoto wanajishughulisha na shughuli za uvuvi na kupara samaki pamoja na kusaidia zile shughuli ndogo ndogo ambazo wao kwa kweli hawaingii katika madau. Lakini sisi tunachokifanya ni kuwatumia wale wale uongozi ulioko katika shehia, kwa mfano masheha, waratibu wetu wa ustawi, waratibu wa wanawake na watoto, pamoja na maofisa wetu. Tuna maofisa wa kazi, maofisa wa ustawi wa jamii, maofisa wa wanawake na watoto.
Wanasimamia, na wakiona jambo haliendi vizuri, basi tunakuwa sisi tunakwenda kutoa taaluma, kuieleza ile familia athari ambazo zinaweza kutokea iwapo mtoto badala ya kwenda skuli anaendelezwa katika kazi za kazi, yani katika shughuli za kibiashara au mambo mengine. Mara nyingi tumewahi kufanya ziara Micheweni na kuona hali ilivyo na kuwaweka wazazi, na wao kwa kweli wanaitikia wito, kwa sababu kitu kizuri kwamba wale wazazi wanafahamu na watoto wanakwenda chuoni, wanakwenda skuli. Mara nyingine kawaida kama kwetu sisi hata nyakati za usiku watoto hawasomi, lakini katika baadhi ya maeneo Pemba unakuta watoto ndo nafasi yao usiku, basi wanaenda kusoma. Ile pia inasaidia katika kumjenga mtoto kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa katika elimu na kwamba ndio anakuwa analelewa katika malezi ya aina hii. Kwa hiyo sisi tunachofanya zaidi ni kutoa elimu na kuwaelimisha wanajamii athari ambazo zinaweza kutokea baadaye za kumkosesha mtoto haki yake ya elimu. Lakini vile vile kuna wengine wana vipaji, unakosa mtoto kupata ile kuja kuonesha uwezo wake katika mambo mbalimbali, na baadaye unakuwa unamdumaza kiakili. Na katika miongoni mwao labda ambao tumewahi wameingia katika ajira ni wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na TASAF, ambapo inapotokea hali kama hii tunawasaidia wale wazazi kupitia mfuko wa TASAF, na wao wanakuwa wanapata kitu kidogo, angalau wanaanza miradi midogo midogo wanafanya, na hatimaye wanakuwa wanaweza katika kuwaendeleza watoto wao, lakini vile vile kuwaelekeza kwamba kazi za ajira za utotoni si katika mambo mazuri ya watoto kuendelezwa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.